Majonzi ya nini? Naona na machozi yanatoka.
Tunafungwa, tunafungwa jamani, kila tunapocheza tunafungwa, inatuuma.
Lakini si na wimbo wenu mnao kwamba hii Yanga utaifungaje?
Huo wimbo sasa hivi hauna kazi. Hauna kazi sasa hivi tunafungwa. Aibu, tunafungwa chuma mbili mbili, kweli mbili. Bora ingekuwa moja, lakini kwa mbili hapana. Sasa hivi tumeishiwa, hatuna kazi.
Tunaelekea kusajili kwenye dirisha dogo, mnawaambia nini viongozi wa Yanga? Naona na machozi kabisa.
Wajitahidi kusajili jamani, tunaumia wananchi, tunaumia, tunaumia wananchi, tunateseka sasa hivi. Kila tunapopita tunaambiwa hatuma, hatumo. Leo inatuuma sana. Kabisa.
Nani apigwe sasa wakati ninyi mmepigwa eti?
Lakini magoli yenyewe ya kupewa, goli la penalti sio la kulishangilia sana. Hana lolote. Magoli yenyewe ya kupewa, lakini wamejitahidi kusema kweli, wanajitahidi. Ila sisi kwa upande wetu sisi, tunaumia sana, tuna majonzi.
Kuondoka kwa kocha Gamondi unadhani kumeiathiri timu yako ya Yanga?
Kabisa, kabisa. Yule ndo anayejua timu, huyo sasa hivi haijui. Kwa hiyo ina maana yani inatupa changamoto kwa kweli.
Si ni Mjerumani bado kocha mpya huyu.
Hata kama mpya tuone hata maajabu. Sasa wewe mtu ndo kwanza unakuja afu unafungwa goli mbili. Yaani bora lingekuwa moja. Mbili unafungwa. Bado.
Ya safari atapata ushindi yamkini.
Sidhani.
Mashabiki wenzao wanaoumia kama wewe unapenda kuambia nini?
Tujipe tu pole. Tutafanyaje sasa? Ndo wakati wetu wa kufungwa. Tunafanyaje?
Kuna mechi nyingine hapa nyumbani mmekosa. Pengine mashabiki watarajie nini kule mnakoenda kama nyumbani mmekosa?
Kwa kule hamna matumaini. Kama hapa tu tumefungwa mbili, kule si tena kufungwa hata saba na kwao. Hatuna matumaini kwa kweli.
Poleni.
Tushapoa, tunaumia wananchi jamani. Mtuonee huruma. Dube ana kazi kudondoka tu, anadondoka yani. Naumia sana.